Ameona kwa simu.
Na sasa alikuwa anadanganya Coastal ati anaenda mamake ni mgonjwa, akafake ugonjwa ya mamake, akaambia mamake we lala. Mamake anajuanga mboka, akaambia
Ah, mamake naye nimeuliza sister yake akaniambia mamake ni msika, amegonjeka sana.
Alikuwa amekaa hapo kwa kiti, sijui amewekwa maji.
Ya pressure ili nini ili decrease. Pressure ya mama.
Kwa hivyo mumesema Coastal pia atoke moja kwa moja aende achukue mabati.
Eh, juu Janabi anacheza na wao wa mama basi. Eh.
Cindy utampatia polisi.
Lakini Cindy, wacha pia mimi ni kuadvise kama dada yangu. Cindy, siku ingine ukipata mwanaume kana mboro tamu, wacha kuambia watu Cobra Omieri. Cobra, ona hawa wanawake wa Amerika, wa Canada, wa majuu wanakuosha.
Amenisaidia na nini hiyo mieri tangu wapatane?
Mbona unasemanga?
Si anatombanga hawa uzuri wa wamama wanatakanga kuconfirm hiyo mboro, wanaachana naye.
Na lakini mbona uadvertise mtu wako kama ni mtamu? Mbona Omieri hiyo inatokea wapi? Auka.
Niko na umieri sahi, sasa nitakosa aje kusema?
Si unaona sasa yako na Omieri na unajua tena alikuwa analia jana usiku.
Hata saizi pia ushaanza kutangaza.
Sijui alikuwa analilia King Master, nimekutana na video ya huyu pia.
Ah, hizo ni content tu juu ndio ngingeni en gi game.
Oh, sasa wacha nikwambie Auka.
Yes.
Cindy sasa yako na mwanaume asilete hata online, lakini ku advertise mboro ya mtu wachana nayo Cindy. Sio kila mtu anataka vitu ndogo ndogo.
Nyakwarujarudi.
Si ndio umenitumia fare, mimi natoka jioni. Unataka cha ingine tena nirudi huko tena niende nikumulikie unirecord kama jana. Kazi yako ni kurekodi, wewe unanga siri.
Cheki Nyakwar. Nyakwar. So unajua saizi wako Kisumu ama bado wako Nairobi, wako Migori?
Alikuwa amepeleka huo msichana Migori.
Sahii Janabi anasema ati nimeona anasema ati ukitaka mwanaume wako ujizae, anaambia Coastal hivi.
Nani jana?
Ah?
Si nimekwambia uka jana yako na kiburi, hata jana akiwa na huo de.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kama iko ama hakuna.
Hey, how are you?
Good, mambo.
Niko poa sana Mrs. Janabi. What happened?
Ya mambo ni mengi Auka, mimi sipendi kuna madharau zingine mi huwa sipendi kufanyiwa, unaona?
Mhm.
Yeah.
So huyu msichana mwenye
Najua there is this lady ako Kenya.
Mhm.
So Janabi all the time, kuna time last week Janabi amekuwa akidrive huyu mdem. Na sasa hii Kenya nakuja kuona Janabi amekuwa akiniambia it's two, ati ni couple wawili.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hasa Kenya nimefuatilia kuja kunini ni dem ni mmoja, hata hakuna couple, it's just one lady. Na ameishi akiniambia ati there are two couples. So vile nilikuja nilijua aje, there is a time aliniambia ati anapeleka couple sijui moja ipatane na couple ingine.
Mhm.
Alikuwa anatoa hii couple sijui West, anapeleka i meet the other couple sijui walikuwa Kasarani.
Mhm. Mhm.
Okay, wakanini, akaenda akamchukua akampeleka Kasarani.
Mhm.
So akiwa hiyo Kasarani akaingia live, alikuwa anacheza nini game na Mafla.
Mhm. Mhm.
So mimi na alikuwa ameketi peke yake, alafu
Al Capone Mombasa?
No, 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 ya Nairobi.
Ama Oh, Al Capone ya Nairobi. Aha.
Yeah.
Mhm.
Haya, nikam video call akiwa kwa club,
Aha.
nikamwambia tu hebu nionyeshe drink Kenya. Nilikuwa tunataka kumpima, nikamwambia hebu mulika mbele nione drink mnakunywa.
Mhm.
Tu nilikuwa nategea, I wanted to see kama the glasses are two ama ni five. Juu alikuwa anasema wako couple wangapi? Wawili na yeye, so that means ni watu watano.
Five glasses.
Yeah. Unajua uka glasses ilikuwa mbili, alafu pale mbele tulia.
So uliona glasses mbili na zimekaribia.
Glasses mbili walikuwa unaona vile una seti wangu wa nini drink kwa ile ice whatever. Kulikuwa na ilikuwa ni Black Label na hiyo drink ya kuongeza, alafu hapo nini kwa meza kulikuwa na glasses mbili like next to each other. Ai, nikakuwa na question mark, nikanyamaza. Unajua hiyo night Janabi walitoka nini? Walitoka Walitoka hiyo Al Capone.
Al Capone.
Unajua alienda na huyo dem kwake. Akaenda na huyo dem huko kwa nini? West. Unajua Janabi hakulala home. Nikamvideo call usiku, hakushika simu. Nikamkanga 5, nikamcall tena, hakushika simu. Unajua alikuwa ananipigia saa 3 ikielekea saa 4 mchana, ati ndio anafika kwa nyumba.
Ah?
Nikamuuliza asubuhi, nikamuuliza, "Umetoka wapi?" Ati ndio tu, ati nimetoka Al Capone direct nikapeleka huyo dem wapi airport, anaenda Kisumu. Haya, nikashikanisha nikanyamaza. So meaning kutoka jana huyu dem alikuwa na bags kwa nini, kwa gari.
Oh.
See, that means walienda naye kwake wakalala, so morning akamdrop dem akaenda Kisumu na yeye akarudi kwa nyumba. Haya, nikanyamaza kidogo kidogo, Janabi ameanza, "Madhe ni mgonjwa, madhe ni mgonjwa." Ai, anataka kwenda Kisumu. Nikamwambia hakuna haja uende, fanya hivi juu madhe hujamlipia health insurance, sio pesa unaenda nayo, so mlipie tu nayo aende nayo hosi. Yeah. Ah, tukakaa akaanza kukasi kunini na imagine wakati huu nini walikuwa na huyu dem Nairobi, kuna vile communication haikuwa. Nilikuwa na mcall mara simu iko plane mode.
Ashiki.
Ah, nikanyamaza. So hiyo time kabla aende Kisumu, ile story ya Mkamba nilikuwa nime nini nimlipie ile Akaanza
Ile ya ile ya hiyo road trip.
Akaanza, "Ninataka bike, wewe unaharibu pesa, bla bla bla." Akaanza tu makasiriko makasiriko. Ah, mimi nikatulia. So ikafika nini nini nasi naona jamaa amepost ya nini tiketi ya nini ya ndege.
Janabi amepost ticket ya ndege.
So Yeah. So mimi nikajiuliza huyu ametoa, nikamuuliza, "Umebukiwa na nani hiyo ndege?" Sasa ajui kwamba hii nini iPhone yenye tunashare iCloud. Nikamuuliza, nilikuwa nishaona, nimeona kila kitu vile huyu dem anamtumianga pesa nini nini. Sasa huyu dem huyu ndio alimbukia hiyo ndege. So mi nikajua hapa
Kuna kitu.
there is something. Mbona anamfuata nini? Alafu ni vile alifika Kisumu hiyo siku hakuenda home.
Oh.
Nikampigia simu mara sita hakushika. The next thing anafanya anani video call akitembea ako nje. So meaning alikuwa mahali angeshika simu, so akatoka nje ndio anipigie.
Ndio akupigie.
Ah, mi nikasema no, not anymore. Nikamuuliza tena mara ya mwisho, "Nani alikubukia hiyo ndege?" Akasema ni alibook. Na niko na nini, niko na message. Benta ndiye alibook hiyo ndege.
Hebu ni forward hiyo message.
Sijui kama iko hapa.
So huyu Benta ako US, anatoka US ama anatoka
Sijui anatoka wapi nani, sijui anaitwa sijui Benta Auditi, sijui nani.
Uko na picha yake?
Si nani messages za nini?
Oh, so Oh, I get it.
Hizo za Eh?
So mko na iCloud moja, so akitumiwa message una
Na ajui messages zake zinaingia hapa zote kwa simu yangu.
Damn.
Yeah. So sahii siwezi tuma nani juu naingia shule na drop mtoto, na I think hizo vitu zote ziko nilisha nini, nilisha inaitwa the screenshot nikaweka kwa hiyo simu ingine na iko home. Na mi naenda job.
Okay. So fanya hivi basi, we, you get home, drop mtoi, then ukirudi home
Yeah, baadaye juu naenda job, yeah.
No problem. Because I actually try when I made those recordings, I call him like five times. He was not picking my call. I'm like,
Sahii hawezi shika, sahii hawezi shika, wacha ajibambe. Alafu anapost hizo vitu lakini wacha ajibambe, mi nimetoka.
Sawa.
Done.
We toka home, toka job alafu let me know ukitoka job. We can meet, talk maybe later in the evening if that's okay with you.
Okay, sawa.
Okay.
Aya, aya.
Bye bye.
Bye.
iCloud, iCloud, Wakenya mjuai kutumia iPhone? Amjui kutumia iPhone? Anyway, next we'll be talking to that lady. Guest yangu kwani sioni leo watu wakirequest ama nilifunga? Oh, nimesahau. One minute. Is my guest open, guys? Ama imefungwa? I think it's on now. Huyu Benta ni nani, guys? Huyu Benta lazima tumjue. Who is this Benta? Huyu Benta ni nani? Hmm? Ati up me. Flozi, unajua huyo Benta? Si ana Benta, guys, no. Ati ni ana, no, si ana. Nani anajua hii story? Ama ni Malisafi ameharibu hizi ndoa. Juu ile drama Malisafi alikuwa anapiga kwa hii ndoa. We, si unakumbuka tata vile Big Daddy alipiga ndoa ya harusi ya Damari Subiri. Ha? Harusi ikaanza ku ni Malisafi na ile drama amevuruga. Ati Benta Muspal, no. Baka boyfriend.
Auka.
Mambo?
Wewe bro ni aje?
Niko poa.
Kwani hizi ndo wenye unafungisha zinaanguka aje mapema aje bro?
Uko na shida?
Ah, niko sawa bro, nilikuwa tu nikusalimie.
Sawa. Have a good day, okay? Hi, Lady Opio, how are you doing? Good morning. Guys, ati si makosa ya iPhone. Yeah, that is guys, iPhone kama mna share iCloud. Mtu akinitumia message hapa kwa iPhone inaenda to the other one. Yeah, guys, how will we teach you guys? iPhone provided mtu ako na iCloud ya there's what we call iMessage. Mtu akituma message hapa, iMessage, the other party anaiona. Mtu akikutumia video na umezi backup kwa iCloud, the other phone pia. Jameni, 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 urururururu. Wacha nipigie Janabi tusikie. Ana Bente, hebu pandisha wenye wanajua hiyo story. Ah. Hai. Nani tena alikuanga na shida ya hey.
Cindy, uliombea hii ndoa ya Janabi isiwork.
Hata mi niko na chai kidogo. Umesema
Ende funguka.
Benta ameshafika ushago.
Benta ni nani, Cindy?
Huyo msichana, aya, ngoja usikie hata mi nilete brief mine. Wenye wako kwa ground.
Aha.
Sasa unajua ye na Nyakwar wako kwa nini moja, kwa village moja. Sasa Nyakwar anajua kila kitu.
Ako wapi? Anatoka US ama anatoka nini? Anatoka Europe.
Majuu. Aya, sikia.
Ujui country yenye yako. Hebu.
Sikia.
Oh, Janabi to chodo yawa.
Asamblock alafu anafanya vibaya sana. Angefanya huo msichana hivyo.
Kwani osetero nyakono dala?
Hadi huo msichana tena kwao, imagine huo mwingine.
Oh. Ati dong bolo common yawa.
Wacha nitakupea chai usiku tukiwa live. Nikwambie kila kitu.
Kwani nyakono aloka?
Eh, huyo ametoka majuu. Si pia ametoka majuu, amelipia ndege, ni ndege jana.
Oh, kwani en onyombo dwe ka dwe?
Si kwa sababu kuna hata kuna sio ni Sister Janabi anafanya hapo.
Eh.
Usiwe Sister Janabi ameniambia yeye ameintroduciwa, yeye atafanya nini?
Ati Benta amesha introduciwa. Nani ati Coastal atafanya nini? Mwingine ashapelekwa home, wako home.
So ngoja, ngoja. Saa hizi as we speak, huyo Benta ashaenda kwa kina Janabi nyumbani.
Eh, mpaka kapelekwa kwa saluni ya brother ya Nyakwar ndiye anasongwa.
Wacha tu, we, wacha Nyakwar Janeko amerudi Nairobi, acha nimpigie. Alikuwa live. Hatuna, hey, acha
Alisema atatupea chai. Hadi silali, hiyo chai imefanya nimefurahia.
Hey.
Hadi silali. Silali. Msichana mwingine ashaintroduciwa nyumbani.
Wacha nipigie Nyakwar Janeko. Lakini si mbona wanafanya hivyo?
Hao wako biashara auka. Mwanaume anataka kuomoka.
Aende wapi? Aende wapi? So watu wa ushago wako kwa hii mboka. Huyo sister si nani wako kwa hii mboka.
Ah, wanajuanga brother yao hata hiyo voice Nyakwar ananiambia ati hata hao masista yake
Nyakwar Janeko.
In wuon ni
Aya ya ya. We are no will, lakini ati woni kama no bang ma anyate. We are no will. Then Simba, so many calls are coming in, so many messages, so I can't read them. But anyway, nikuulize.
Nilikupost hiyo video yako ikatrend.
Ah, nita Dalava huku kuja event kwanza nimekasirika na wewe, but ni sawa.
Nilikuja aje na ulikataa kutupandisha. Ukaambiwa.
Hauku request Nyakwar Janeko koma.
Bwana Jennifer, Jennifer kanipigia kaniambia unajua ukamekataa kukupandisha.
Hapana, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo na kudanganya.
I swear hukutupandisha.
But, no, but guest ilikuwa imejaa, but thanks so much. Umerudi Nairobi au bado uko home?
Ndio nilikuwa napigia mtu alikuwa akitumia
Aoro ni Nyakwar Janeko, mi an gi pesa marach. Apenji.
Wakonya eh.
Ati Janabi ashapeleka sui Benta hadi kwa wazazi wake.
Ini keta tok.
Ha?
Ini keta tok.
Unanisikia? Kwani huko kwenyu hakuna network Nyakwar Janeko?
Watu uko live.
Wanaficha, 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 wanaficha.
Ati we want to but So, Cindy, do you know this Anna? Uko na picha, sura ama una?
Asi bibi yake ndiye ako nayo, si yeye ndiye ako na iluongo nang'o iCloud. Janabi unajua ni kienyeji. Hajui kitu ana Coastal anaona everything. Guys! Yaani Coastal aliconnect mpaka anajua mpaka jina ya huyo msichana yote. Guys, huyo dem ni mwerevu.
He, he. Hii iCloud itamaliza wanaume. Guys, iCloud, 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 iCloud.
Alikuwa nadhani yani Coastal ndio sharp girl we, yani aliconnect simu yake. Ukiconnect hata hii yangu na yako message yote inakuja.
Ukinipatia iCloud account yako niweke kwa hii simu yangu. Any iMessage umetumiwa na ataona. Mtu umetext through iMessage nitaona.
Kumbe si tuanzi venye Malisafi anasema ni
Ha? Ukitumiwa video na ume backup gallery yako, ikikuja kwa hiyo simu nitaiona huku pia.
Mpaka anajua venye flight ilibukiwa. Omera kununuliwa simu na wamama. Guys, hii ni pressure yao.
Then hapa kwa iPhone, hiyo iPhone yako kuna place inaitwa, how do you call it? Guys, ile ya ku store air tickets, air whatever whatever zinaitwanga aje? Wallet or what? Kuna place yenye ukibook mandege nini nini, boarding passes whatever whatever like yeah, wallet.
Na huyu ndio Coastal anaongea akitaka kulia. Nimesikia mtu anataka kulia kwa hiyo au kayawa. Ni yeye alikuwa anaongea.
Wapi? Koma.
Nimesikia hapo akitaka kulialia kidogo. Ni yeye kweli. Hiyo ni AI.
No. Nyakwar. Nyinyi ni manyok. Sasa watu mshani, acha nipigie Karo.
Venye alikuwa ananiambia wewe ni msichana mfupi. Cobra ni yangu. Cobra ni yangu. Sahi Cobra ni yangu. One month later.
Ah, wacha na Coastal wewe. Lau Janabi, lau Benta. Sasa endo lao Benta. Oh, Nyakwar Janeko ako hapa.
By the way, Benta wenda kufungulia chai pia.
Fungulia huyu Benta chai, si Coastal.
Coastal asema jina zake zote. Mi nataka jina ya Benta zote. Sasa nikiingia live, Benta Anyango Odiwuor. Wewe sahi ndio uko na Cobra. Utanyonywa. Utanyonywa pesa mpaka
Karo, Nyakwar.
Cindy, sitawahi kukwambia kitu kwa maisha yangu yote. Alafu wewe unajua uko na unakuanga na roho ya umalaya imekujaa mwili. Mara ya pili uko na pepo ya ngono. Mara ya tatu sita ai, Cindy wewe. Haunanga secret.
Nyakwar.
But you are a good friend, Nyakwar.
Yeah,
Hakuna good friend.
You are a good friend.
Wewe nina
Nyakwar is a good friend.
You are a good friend.
Cindy, hapana uka. Wacha nikwambie tu kweli. Huyu Cindy, mimi naona tu si walisawachana. Nikaona tu acha tupige story, nipige story na Cindy nimwambie kumbe ulikuwa unapitia magumu kwa hii ndoa. Sasa mi nikasema uka juu sasa ile tunaweza piga na mtu story juu si washawachana huo mtu. Nampigia mambo Cindy poa. Hata mi niko huku Sago, niko karibu na kwake na Janabi hapa. Hata sasa Janabi akashika simu yangu akaongea naye. Sasa nikasema acha nipe Cindy msene kidogo kidogo.
Kidogo.
Nikaambia mtoto wetu kumbe ulikuwa unarudishwa tu na mangumi ya ukweli. Sasa mimi naye na msene yangu kupea huyu mwanamke mwenye ako na jini mkaaba yenye mfai atulie na wanaume. Siasa nianika kwa TikTok na voice.
Nyakwar, ukinipea news kama hiyo sinafaa kucelebrate yawa.
Sasa nianika kwa TikTok kitu ya siri. Jennifer, sauti buguku ndio hiyo Nyakwar. Amka kumekucha, sauti yako kwa TikTok. Nikasema tena umunaniua. Ati Cindy anakuanika. Cindy wewe unaanga siri.
Chulo ni fair mar duogo e story no.
Ah, utanilipia fare, mimi nakujua wewe ni msitinji.
Hapo sasa.
Achulo ni fair.
Tunakulipia saa hii, saa hii tupatie nini?
Kama mnanilipia fare, nitumie fare
Hata waorni mondo aduogi.
Hapo sasa.
yake. Hata nilikuwa nimesota, asante Yesu. Auka pia wewe niongezea kukula kwa njia.
Je, haya, Cindy anakutumia, mimi pia nakutumia. Hebu tu tupatie Nyakwar.
Lakini Auka. Si unajua mimi na Janabi kwetu inakuanga karibu. Lakini ukambona wewe unapea watu waoane relationship ya bonoko.
Ha?
Relationship yako yote ni bonoko.
Nyakwar. Mimi kazi yangu ni kuunganisha.
Hey!
Mimi siendi kuishi kwa hizo nyumba, siishi kwa hizo manyumba.
Alafu mimi watu wasini blame. Mimi before ni hii story mimi niende nifuatilie Janabi Usago. Nilikuwa Usago. Coastal mwenyewe alikuwa anajua hadi mwenye amekatia Janabi ndege. Si nimepata na video. Ya ukana ule mwenye amepata kwa romantic alikuwa anamgusa mandefu, makifua, ni mtoli hivi amevaa, alikuwa amevaa dera.
Wait.
Ule nani romantic alikuwa anamgusa gusa hadi mimi na Eva. Unajua pia mimi nimekavia nguo. Nikasema
Ulimuona?
Auka.
Ulimuona?
Si supermarket ya Muhindi na huyo dem. Hata hao wasichana wa supermarket na nilikuwa napiga simu ya Janabi na niko karibu na Janabi na nioni kwa supermarket, ninaenda kununulia mamangu pia, kumbe mattress tangu babangu amdenyie imetoboka yote. Sasa si nimeenda kununulia mamangu mattress huko. Uko same same nini huko kwa kina Janabi. Cindy yenyewe umenitumia pesa, kumbe Cindy kumbe umefurahi ni uko amenitumia.
Nimetuma.
Oh.
Hiyo ni yangu.
So uka, si mimi nikaenda kununulia mamangu mattress imetoboka.
Sema yako.
Kufika huko nikapatana na sister Janabi kwa mlango ya supermarket. Si ndio hiyo mimi nikasema si huyu ni sister Janabi.
Janabi.
Nikamwambia hebu piga hii simu. Akajifanya anaongea na Janabi. Janabi akataka akamwambia Janabi sijui nini, Janabi akanikatia simu. Si nikasonga kidogo kuingia ndani. Watu wana soap. Brother yangu akaniambia asikuone, songa nyuma. Msichana anagusa ndefu ya Janabi. Amevaa dera. Wakashop, wakapea huyu sister yake vitu apeleke nyumbani. Au ka romance. Wakapeleka vitu nyumbani. Si wakatoka wakaenda kwa huko penye Cindy alikuwa anadinywa akipigwa, anadinywa akipigwa huko kwa center nyingine. Nika video call Cindy. Nikamwambia Cindy ni wapi?
Obambo. Ine.
Cindy akaniambia hapo Bambo ndio nilikuwa anadinyiwa nikipigwa. Nikamwambia Cindy sasa ndio hiyo chai, wacha tuingie hapo penye Cindy alikuwa anadinyiwa akipigwa. Nikapata bibi yangu ni manager ya hapo penye Cindy alikuwa anadinyiwa na Janabi. Nikamuuliza, Janabi amekuja hapa? Akaniambia ya, ametoka hapa lakini ako na depression. Ameniambia Coastal amemblock.
Eh.
Nikamwambia uko serious? Ameniambia Coastal amemblock na Nyakwar. Na kwa si huyu sister ya Janabi anafanya kwa bayango yangu. Si ndio Cindy kama nadanganya? Wa kuzaliwa Janabi.
Huyu ako na 42 years.
Huyu ako na 42 years na ni mdogo anakaa 2 years.
Eh, huyo.
Si nikaingia hapo penye bibi ya sister Janabi real anafanya. Nikamuuliza, kwani Janabi ameenda haraka aje? Bibi ya brother yangu akaniambia aje? Nyakwar Janabi amesema kuna depression, ameblokiwa na Coastal, lakini ajali amepanga wanawake. Hiyo kitu ni muhimu.
Akamwambia akasema hivi.
Akaambia bibi yangu ni best yake. Ati mimi na yeye ni mimi nimepanga wa mama.
Okay.
Janabi akapata gari, walikuwa wanaenda Migori kwa kuna huyo dem ni Migori, wakaenda na kuna huyo dem. Unasikia?
Yes.
Mwenye alilipia hadi Janabi ndege.
Kutoka Nairobi.
Kutoka Nairobi Janabi si alikuja na ndege. Janabi tangu Cindy na wewe pia ukipata mwanaume, wacha kusema Omieri, Cobra, una marketing mabwana zako. Walai. Siku yoyote utakapata mtu akutambua. Usiwahi ambia watu kwa TikTok, Omieri, Cobra, unatupatia watu chance. Si unaona hata mimi nilisifungi Kolo. Kolo anakuanga na demand ya wamama.
Anafanya free marketing.
Free, Cindy wachangu kufanya free marketing.
Yaani one touch msichana ashapelekwa ushago, Janabi ashaenda kwa kina mwanamke.
Msichana akamwambia aje?
Ngoja ngoja Nyakwar Janeko endelee.
Cindy wewe nyamaza. Sister Janabi akaniambia aje? Nyakwar, sasa naongea na sister ya Janabi. Ah, mambo. Hata mimi Nyakwar unajua nimeshaambia Janabi hajafanya poa, angekaa tu na Coastal. Hata mimi nimestu.
Nikamwambia hata wewe bwana brother yako mbona ni malaya hivyo? Akaniambia sasa mimi nitafanya nini Nyakwar? Mimi pia nimeletewa tu msichana nisalimie. Na huyo mwingine na kuna wengine pia walikuwa hapo Bambo. Wanajibembeleza tu aki mimi hata Janabi akiwachana na mwanamke yote nitombe. Naweza furahi, naweza fanya Janabi ako na demand ya uka ya wamama. Ako na demand, I swear to God.
Hiyo ni kazi ya Cindy. Cindy, you did a good job. Wacha nikupigie makofi.
Niambia Cindy ni mfala sana. Cindy ana advertise nini Cobra. Mimi nichukue mwanaume mwenye niko naye ni advertise wa mama. Na hiyo tu ndio kitu the most women like is that Cobra. Sasa ujue Janabi ako na mtu walikuwa wameenda Migori na saa hii ana nini? Coastal ni kama amesha block Coastal, lakini Coastal ni kama alimblock. Sijui huyu Coastal alijuaje Janabi amekatiwa ndege hadi na jina. Cindy ni mama mgani anaitwa aje? Mwenye alikatia Janabi ndege.
Benta, hebu muelezee mambo ya simu au kwenye
Anaitwa Benta.
Sema.
So kumbe Janabi alipewa iPhone na iCloud wanashare.
Anaitwa Benta, eh.
Coastal Pampia ako na the same iCloud iko kwa hiyo simu, unaelewa?
Bas.
Yes. Anaitwa Benta Onditi.
Benta Onditi mrefu hivi alikuwa amevaa dera kwa supermarket. Omera ni romance tu man. Haogopi hata wenye wako kwa supermarket. Alafu hao mademu wa super. Nikauliza. Si Janabi akitoka nikaenda kwa nikauliza hao mademu. Umeona aje juu hao mademu si pia mimi unajua mimi ni famous TikToker. Nyakwar. Nikamwambia before mnirukie rukie, msinirukie pia sana mtanipea aibu. Sasa huyu Janabi ni wake.
Hey, serikali.
Wakaniambia Nyakwar huyu ni demu wa Janabi hata nikamwambia mko sure? Akaniambia sio ni demu wa Janabi na ndio si Janabi umesalimia hapo kwa mlango. Sio ni demu wa Janabi mwenye amekuja mpya. Thank you Pop. Pop uko na mtu ama nikutongoza? Akakuja akanini. Huyo demu wa super akaniambia huyu ni demu wa Janabi Nyakwar. Janabi ni malaya Nyakwar. Hadi hao mademu wa super wanamsanga. Dakika kidogo na au huyo msichana ni romance Janabi huku upande wa tumbo kwa super anamshika waist.
Yani kwa supermarket mbele ya watu anafanya hizo vitu.
Hey, supermarket hadi wasichana wa super walikuwa hapo. Hadi brother yangu akaona. Anaguswa biasi yenye Cindy alitengeneza. Cindy kazi yake ni kubeba wanaume kuleta nini Nairobi wamebeba makuku.
Huyo Benta Onditi atachitiwa bado.
Na unaona mimi venye Coastal aliongea kabla niongea huko.
Flozi, come in, come on. Flozi request.
Coastal aliwaambia huyo dem ndiye amemkatia ndege. Na ni huyo dem ndiye ako na uka nani? Bwana ya Coastal Kisumu hapa.
So unajua kuna siku nilikuwa napitia FYP naona Janabi anatoka hivi naingia kwa TX Prado ingine ya black.
Bas.
Hey. Nikasema
Alafu hata nikuulize ukaa siko baya. Hawa wanaume wanawake wa majuu. Yaani wanataka tu kushare hii mboro jamani hii moja.
Si ni free marketing ya Cindy.
Free marketing ya Cindy mtoto wetu kumbe.
So
Inanifurahisha.
Cindy.
Poson analia ati alikatiwa ndege, ajui msichana ashapelekwa kwa boma.
Yani
Kitambo si alikuwa kwanza msichana ndiye alikuwa amefanyia huyu bibi ya Janabi Muslim shopping amebeba na box kwa mkono.
Hiyo kitu
Mayo Nyakwa Janeko.
yake ama sister.
Cindy Nyakwa Janeko. Wekeni
Na Cindy anawabia Cindy nilikupiga na video call nikiwa penye ulikuwa na denyewe ukipigwa ama ni uongo?
Ha?
Ni ukweli ulinipigia.
Penye Cindy alikuwa anadenyewa akidenywa anapigwa anadenywa anapigwa na hapo kwa hiyo club nimechunguza.
Si hapo baba.
Janabi alikuwa anapiga Cindy ni kama anaua.
Cindy ulikuwa
Ako very arrogant.
Cindy ulikuwa unapigwa vile ulikuwa unapikia mother in law.
Huyu si hata hapo kwa hiyo club nimeambiwa Cindy alikuwa anapigwa Nyakwar, acha tu Cindy atoke kwa hiyo ndoa. Wasichana wana support.
Then watu walikuwa wananijaji, Cindy ni mbaya, hawezi kaa na mwanaume. I tried my best.
Wallahi, wallahi you tried, you tried.
Jamaa usimwage yote. Thursday tuko kwa podcast na Cindy guys, mkuje. Aya.
Na mimi pia usikose kuniweka kwa broadcast. Nikuje.
Kuja. We, ngoja hapo Nyakwa Janeko. Huyu Flozi hapa amenitumia message inbox. Ako Sweden ama Norway. Flozi, sitaki kuongea, wewe ndio useme. Janabi alifanya nini?
Flozi acha ni mute, ongea sweetie.
Ongea Flozi.
Habari yenyu wote, habari Cindy, Nyakwar na Auka.
Salama.
Mzuri sana, karibu.
Yes. Asanteni sana, sio kawaida yangu kutuma message vile nimetuma hivyo though. Ilikuwa last week I think usiku.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa last week usiku, siwezi kumbuka ni siku gani though. Juu usiku ndio mimi huangalia tu simu zangu naangalia tu. Alafu kulikuwa another video nilikuwa nimetuma about 3 weeks ago, kitambo kidogo tu kwa my followers tu randomly hivyo. Sasa hiyo last week nikaona Janabi, that was the first time ku communicate na yeye. Akanisalimia, nikamjibu mimi niko sawa, na nikamuuliza shemeji au is our shemeji. Kumuuliza akaniambia shemeji alirudi Germany, hivyo ndio alinijibu. Nikamwambia that's good. Akaniambia ati ako sherehe kidogo. Saa hizo masherehe sijui alikuwa ananiambia, I don't know, I really asked myself, sasa kaa iko sherehe ananiambia hizo nifanye nini? Na mimi sijamuuliza iko wapi. Alafu baadaye akaniambia, unajua mimi vile aliniambia about house ya shemeji, nilimuita bro. Unajua ukiita mtu bro, mi on my side naona hiyo ni jina ya heshima, juu huyu ni kama ndugu yako.
Ndio.
Na yeye sijui pengine alifikiria vingine, sijui, I just don't know. Baadaye akaniuliza my number, ati you should also give me your number. Sikumjibu mpaka saa hizi. On my side niliona, mbona ananiuliza namba yangu na ameingia kwa inbox yangu, mbona ananiuliza namba?
So nani alitext nani wa kwanza?
Mimi ni ujue kitambo tu, nafikiria ni 2005, 2025, kitambo kabisa. Ile ya sijui ni hali nisalamia, ile ya mtu anarusha mkono hivi kwa inbox. I don't know. I just got it this year, hii last week. I just got it in my inbox though. Sasa mimi huwa nikimake video, mi watu natuma video to na share to my followers. Nikishatuma inaenda through kwa all my followers. Na huwa siangalii nani video yangu imeenda kwake.
So kwa hii screenshot umenitumia ilikuwa 16th May 10:24 PM. Janabi alikutext, "How have you been?"
Yeah.
Ukasema, "Good bro, salimia shemeji."
Yes.
Akakujibu, "Shemeji alirudi jamani.
Yes.
Niko poa pia. Nimeenda kupiga sherehe kidogo." Then ukafanya hii inamaanishanga aje?
Yes, Yeah.
Poa. Whatever it is.
Yeah.
Then ukasema, akakwambia, "Have a nice time sis, but I should have your number." So what is the problem?
Exactly.
Juu hata yeye amekuita sis.
Yeah, but namba yangu sasa alikuwa anataka namba yangu ya nini?
Goodbye. Hiyo no case hapo guys. Janabi amesema, "Sis, I should have your number." Sasa deda la kosok dhi. Aya, Nyakwar Janeko, tuendelee. Nyakwar. So acha nikuulize,
Uliza.
huyu mrembo alienda hadi inaitwa ngaje kwa kina, alipelekwa nyumbani? Acha niulize hivyo. Na ulipo
Si ndio? Kwani si supermarket ni next kwa kina Janabi. Huyu mwenye ako kwa
fununu za hapo. Endelea.
alipelekwa kwa kina Janabi, alikuwa amevaa dera ya flower. Yawa.
Nyakwar, nikiwaambia mama Janabi anapiganga biashara na mboro ya mtoto wake.
So Nyakwar, na au watu wa nyumbani wanajua Coastal kweli ama wamjui?
Si watu kwani Coastal si waliona Sister Janabi ameniambia, Nyakwar, akina venye umekuwa supportive kwa my brother hadi ulienda Rusi. Coastal hakuenda kwa kina Janabi, hiyo naye mjue. Yeye walifanya tu harusi, wakapanda hii gari ya kuona nini mbuzi na paka kwa msituni na akarudi. Yeye hakuenda kwa kina Janabi, hiyo naye siwezi danganyia Coastal. Sasa huyu ndiye ameenda.
So watu wa nyumbani hawamjui ama like
Na watu wa nyumbani naye wajui Coastal, walimjua kwa harusi wedding day.
But si alisema hapa kwa uka naongeanga na mother in law.
But wana si ndio utakosaje kuongea na mother in law na wewe pia? Si harusi alikuwa anapanga na mama in law, kila kitu anajua.
I think mother in law inafaa apelekwe mahakamani.
Na huyu Flozi umemfurusha amefanya nini hii ushafukuza hapa?
No, anasema Janabi
Nyakwari ok yudo 500,000 na
Nimepata toto wetu, thank you, lakini usinianikage, kuna vitu zingine huwa unanyamaza. Uplaying voice record ya mtu. Ndio kwa maana ulikuwa unalia King Master amekuninia amekutaka.
Lakini Nyakwar, ngoja turudi hapa kwa Cindy. Cindy. Desemba tulikuwa tunakuona unapika vizuri.
Yawa.
Ukanipata kwetu. Kumbe ulikuwa unapigwa unapigwa alafu unakuja.
Nilikuwa napigwa mpaka si Evans alikuwa amekuja na Land Cruiser na Clinton Adwa yenye nilikuwa nauliwa.
Auka, kuna siku nimeambia watu kwa TikTok. Unaona, wacha nikwambia uka. Huyu akipigwa nilikuwa natumiwa hadi picha Cindy akitoa damu.
Aha.
Kuna siku alipigwa bibi ya ango yangu akaniambia, Nyakwar, hebu angalia kama unaweza pata Evans akuja rescue Cindy, Janabi anaweza kumuua.
Si alinipiga mpaka mimba ikatoka, mimba ya kwanza.
Do you know Evans alipanda kutoka gari Kisumu kuja kurescue Cindy, hii yote ilikuwa damu.
Ah?
Cindy si alikuwa ana ingo tatigo, ingo tatigo.
Then akisha kukupiga anakuambia aki ni pombe, aki nisamee tu.
Eh. Na alafu nasikia the guy is very arrogant.
Please. Usiende hata social media kuambia watu, utaniaibisha. Nyamaza tu iishe tu. Mi nasema tu pia ni sawa.
Lakini mapenzi ni ufala.
Wacheni.
Mapenzi ni ufala.
Lakini Cindy wewe ulivumilia Janabi na Janabi alikuwa tu mjinga, wewe ndio unge ishi kwao. Yeah.
Ah.
Kama mimi ni coastal tena naendea mabati zangu.
So wait, Coastal pia alishanunua mabati.
Alinunua mabati 30.
Ukuona?
Mabati 30 na viti yenye alipelekea mamake.
Yao.
Eh.
I think ama Janabi ni student.
Lakini au auka, wacha nikwambie mimi hata before nione Janabi na dem Kisumu. Coastal alikuwa shajua dem mwenye amekatia nani ndege. Si Coastal alikuwa na kopia kila kitu akiambia watu kwa live yake. So mimi tu ni venye mimi nimeona live live, lakini Coastal yeye ameona kwa simu.
Na sasa alikuwa anadanganya Coastal ati anaenda mamake ni mgonjwa. Akafake ugonjwa ya mamake, akaambia mamake we lala. Mamake anajuanga mboka.
Ah, mamake naye nimeuliza sister yake akaniambia mamake ni msika, amegonjeka sana.
Akaambia alikuwa amekaa hapo kwa kiti, sijui amewekwa maji.
Ya pressure ili nini ili decrease. Pressure ya mama.
Kwa hivyo mumesema Coastal pia atoke moja kwa moja aende achukue mabati.
Eh, juu Janabi anacheza na wao wa mama basi. Eh.
Cindy utampatia polisi.
Lakini Cindy, wacha pia mimi ni kuadvise kama dada yangu. Cindy, siku ingine ukipata mwanaume kana mboro tamu, wacha kuambia watu Cobra Umieri. Cobra, ona hao wanawake wa Amerika, wa Canada, wa majuu wanakuosha.
Amemsaidia na nini hiyo mieri tangu wapatane?
Mbona unasemanga?
Si anatombanga hawa uzuri wa wamama wanatakanga kuconfirm hiyo mboro, wanaachana naye.
Na lakini mbona uadvertise mtu wako kama ni mtamu? Mbona Omieri hiyo inatokea wapi? Auka.
Si niko na umieri sahi, sasa nitakosaje kusema?
Hata saizi pia ushaanza kutangaza.
Si unaona sasa yako na Omieri, na unajua tena alikuwa analia jana usiku. Sijui alikuwa analilia King Master, nimekutana na video ya huyu pia.
Ah, hizo ni content tu juu dong ing'e ni en gi game.
Oh, sasa wacha nikwambie Auka.
Yes.
Cindy sasa yako na mwanaume asilete hata online. Lakini ku advertise mboro ya mtu, wachana nayo Cindy. Sio kila mtu anataka vitu ndogo ndogo.
Nyakwaru jarudi.
Si ndio umenitumia fare, mimi natoka jioni. Unataka cha ingine tena nirudi huko tena niende nikumulikie unirecord kama jana. Kazi yako ni kurecord, wewe unanga siri.
Cheki Nyakwar. Nyakwar. So unajua saizi wako Kisumu ama bado wako Nairobi, wako Migori?
Alikuwa amepeleka huo msichana Migori.
Sahii Janabi anasema ati nimeona anasema ati ukitaka mwanaume wako ujizae, anaambia Coastal hivi.
Unani jana?
Ah?
Si nimekwambia uka jana yako na kiburi, hata jana akiwa na huo de.
Sawa, Cindy, mimi naweza sema hivi. Hii ni misunderstanding imetokea.
Na tulikuwa game ilikuwa imeshika vizuri. Sasa hata hatujui tukirudi kama itakuwa poa. But twende tucheze game na hiyo kitu mwenye hata anafanya asirudie because it's poa. Na hata ukiripot huwezi uwa mtu, unaona? Hata ukiniripot nianguke hujaniua, riziki yangu nitapata. So fanya aje guys, tuongeange na mafans wetu, tuwaambie the right thing. We tap screen, tuko hapa kutap kupata kitu kidogo basi. Story mingi hakuna. Na kama pia sio Cindy, because mimi sijui by the way. Kama sio Cindy pia wacha iwe hivyo. But tupendane from now guys, please. Kama umeamua kupenda Cindy, penda Cindy vizuri.
Yangu siliripotiwa last week comment section ikaenda 4 days baada ya Lion. So mimi na imezoea yangu.
My God.
Yangu ilienda last week 4 days, niliambia hadi Cindy. Ilienda.
Sasa unajua tunachezanga games mingi hata.
Na nikaonyesha hadi Cindy kenye imefanya account ikaende. Ilienda.
Tunachezanga games mingi hata si, mi saa ingine nachezanga na win mtu hata mara nne. Na anajikaza tu kucheza inakuwaga hivyo guys. Tucheze tu.
And then wakina Chicha ni kama wamaliza game Cindy. And then
Haya, drop.
Sawa, wacheni tuende.
ni huyu Ayusi. Ayusi. Ayusi hataki kuona mafanikio yetu. Ni huyu.
Nani akadmin kwa hiyo group?
Comment section ni huyu. Si wadanganyi. Uone venye anaangalia kama Yesu. Asakosa.
Ati ni Janabi. Janabi ataingia na yuko kwa hiyo group.
Finya hapo.
Nikijoin hao wanataka kuja hii. Acha ni.
Mo ndio uone ka Frank.
Wacha. Mimi na si comment section niliwaambia mkaandika hapo not you, not Nyakwar. Si mliona? Si leo mumeona Cindy leo. Ingekuwa ni Nyakwar, TikTok ingewaka. Si niliwaambia account yangu inaripotiwa baada ya ile 7 Lions. Nikaendewa na TikTok imerudi jana. Na mbona natufanya hivyo? Ah, hiyo sio poa. Walai tena mumeconfirm. Mara ya kwanza mimi nidhani Checha anadanganya. Kuleta si hata mimi nimewahi mtumia pesa. Cindy ayuki.
Kwa group ati nendeni mripoti akaunti ya Chicha.
Sikia. Hebu ongeza volume venye anajitetea.
Sijaandikia mtu
Group iko.
labda mtu anaweza kukuingiza kwa
Ako na group.
mimi sijaambia mtu Chicha amenikosea nini?
Lakini group iko.
Nimripoti account. Hakuna.
Group iko anaripoti watu.
Report account ya Chicha, just stop it please.
Sikia.
Sitaki maneno mimi. Sitaki maneno. Just stop it.
Ona venye Chicha anamwangalia.
Chicha anamwangalia because ni true.
Hakuna kitu amenikosea.
Cindy, umepoteza accounts kadhaa. You know how it feels account ya mtu kuenda.
Exactly.
Imagine.
Ni ngumu kugrow account.
It is wrong.
Halafu Cindy akiona na win,
It is wrong.
Just go
anaandikia hao watu wake.
kitu mimi najua you
Enda report Chicha. And then mu report Nyakwar. Akiona tu na win game lazima tu report.
Hii account hapo ndio Chicha anakulia, hapo ndio watoto wake wanakulia,
It is wrong.
Imagine.
wanasomeshea. It is wrong.
Sema, mi nimekuwa game, watu wananikujia na maneno ati Cindy umesema akaunti ya Chicha iripotiwe.
So hukulipwa na Lions.
Mtu aripoti akaunti ya Chicha.
Nililipwa na Lions babes.
Tuma hizo comment.
Even account ilienda. Ilienda lakini ilirudi baada ya 4 days. Ni Cindy. Hiyo kitu ni Cindy. Ona macho.
Cindy. Cindy,
Hadi Chicha analia.
Drop, drop, tutapigiana simu tuongee baadaye.
A drop.
Drop, eh? Cindy drop.
Asicheze.
Cindy drop game. Hiyo ni ukweli.
Exactly.
Tafadhali.
Hey.
Saa ngapi?
Isanga.
Isanga.
Pigia nikishuka.
A drop. Ule yenye life ni
Haizi tukananga kama ako na makosa.
Tu mchezo.
Hata wezi.
Kwanza.
Mimi siwezani na hizi mambo zenu, mtasolve, tutapatana mbele. Bye.
Hivyo.
Amebaki
Unaona hata mimi niende. Niende tena niwashe moto ndio niuze.
Chicha.
Ndio hiyo. Na sioni Chicha.
Nani amesema kwa hiyo group
Sasa ndio hiyo. Wacha nijoin Chicha.
ati niripoti akaunti yako?
People that who has nothing against you.
Nimekwambia.
Ameniandikia hapa.
So wacha tu nicheze game.
Game.
Nyakwar, nataka kucheza game na kina Frank. Niko huko. Tu ama tujoin.
And ucheze game. Nilikwambia last week Cindy aliniripoti ukadhani ni jaba. Si umeona? Si nilikwambia hadi kwa simu, kwa WhatsApp. Nikakwambia Chicha Cindy anaripoti account yangu. Ndio hiyo leo umempata. Enda ucheze game na kina Frank lakini ujue Cindy ni anakuripoti.
Ndiye adui.
Utalala njaa juu ya Cindy. Watu waone venye game itakuwa. But ni Cindy ndio hii chanzo yote. Hataki mtu apate. Sasa hiyo ni venye anaangalia kama Yesu.
Na hii group aliniambia hii group iko anaangamiza Janabi. Na wenye wako hii group ndio wana screenshot kila kitu wanaonyesha watu. Sawa?
Sawa Nyakwar.
Nyakwar wewe ni umbwa. Mimi ni umbwa, niliumbwa na Mungu, wewe ni paka ulipakwa mavi. Sawa Chicha, wewe ni
Sawa.
Chicha, bye.
Bye.
Comment section tuambieni huyu amekuja kwa wrong platform. Kwani ajui hapa ni wapi? Comment section. Kwani watu wa Nyakwar, huyu ajui hapa ni wapi? Ameenda kwa wrong platform.
Ati wewe ni Wewe ni umbwa niliumbwa na Mungu ni paka ulipakwa mawe.
Ajui hii hapa ni wapi? Hey. Sasa nitafanya aje Akedians mtoto wetu? Si mimi ni Mungu ni muumbwa. Tena ameandika na capital letter.
Siku hizi TikTok ukiwa live inakuletea hivi anti moderator change.
Sio mimi.
Na wewe huwezi.
Si hata wewe una change.
Naweza but nowadays wameweka imekaa specific. Unataka kuweka live mtu mmoja.
Kutoa ni kwa ya mtu mmoja.
Sawa
Comment section si kuzuri. Cindy anataka kuharibu game yenye ilikuwanga vizuri. Cindy anataka kuharibu game comment section. Cindy call kill someone for coins. Awi. Na sasa hiyo si vizuri jamani. Hiyo sio vizuri. Rudi tena unitusi uone nikupee zako kadha kadha. Rudi. Au wamemtoa. Wangesolve kwanza wasimtoe. Juu sasa ndiye ataripoti vizuri. Wangesolve na Cindy kwanza.
Hapana, hawezi report sasa.
Anaweza report sasa vizuri. Venye wamemtoa, wangemtoa.
Hadi barabara ndio tunaonyeshanga
Awangemtoa. Awangemtoa. Ya, wangemtoa.
Yaani Chicha amekasirika na hata hataki kumuona hapo kwa game. Ashuke.
Chicha amekasirika kabisa.
Amekasirika hataki kumuona.
Amesema atamkola. Angetoka, angemtoa. Angecheza tu na Cindy hadi game iishe.
Oh, ni toto.
Angetoa Cindy. Chicha amefanya makosa.
Mdu tu ngatuga kode.
Ni mbaya hiyo haki.
Mano kudu wi.
Mbaya watu wa Nyakwar.
Kuka no sebet.
My babes, mbaya sana. So leo niko kwa mkorogo. Leo niko kwa mkorogo. Wala nilikuwa nakwambia uko na usorafu. Hii ndio mafuta nilikuwanga nawaambia watu wangu.
Yes. I'm fine, thank you.
Hii ndio ile nilikuwa nakwambia ukiwa utaki kubleach. Hii inatangazwa hadi kwa Citizen TV. Asubuhi unapaka unakaa like 5 minutes unaosha, iko na sabuni ndani pia.
Kama akasema
So hii ndio nilikuwa nakwambia, I think ni Janabi no. Janabi ndiye anapea Chicha information, si yeye. Janabi ndiye amepeana DJ, Cindy ndiye admin, ni si Janabi.
Watu wa Cindy ndio wanaambia jana.
Unaona comment section? Siku yenye Janabi alikuwa anaripotiwa, kuna dem ali screenshot ya Janabi kwa hiyo wall. Nikauliza Cindy naye akanikubali akaniambia Nyakwar. Mimi ndo niko na group naangamiza Janabi TikTok.
nini
So Janabi ndiye ameleta hii yote, amechanua Chicha, account yako inaripotiwa na hii namba hivi na hivi. Comment section jamaa.
so unaweza tu alafu.
Mnatetea kitu na mnajua ni ukweli.
Sawa.
Haya. Back to business. Mi leo siko tap tap. Leo niko kwa kazi ya wenyewe. Hi Nyang. Hi Nyang, how are you? Nyakwar. Naweza pata mafuta ya stretch mark.
Yes.
Tena inamaliza within 2 weeks, unanipigia simu kama imeisha imejaisha. Ndio hii. Unaona ndio hii.
Nikuwekee. Nikuwekee.
Unaweza unaitumia hii. 2 weeks alafu unanipigia simu. 2 weeks inaanza kufade. 2 weeks peke yake babe. Ni how much?
3 3500.
Ni 3500. Umesikia hata bei yake? Unaweza hadi scan ya yenye nilimalizia sunburn nipatie.
Sunburn.
Na mnanionanga nikipaka live. Si ile ya yellow. Ile ya yellow ndio mimi inanisaidia hata nikienda Kisumu. Kale ka yellow. Hii hapa. Hii unaweka tu kwa kibeti ni sunscreen.
Sunscreen, sunburn ndio.
Oh, kuna sunburn na sunscreen. Hii ni sun. Hii ndio mimi natumianga.
Hii ni
Hii napakanga huku nina mkorogo yangu inaacha kumwagika.
Hii ni sunscreen, hii ni sunburn.
Hii ndio inafanyanga mkorogo yangu inaacha kumwagika.
Si nakwambia tunapitia.
Oh, tunapitia by the way. So comment section ukiona nimeshout sana, hii ndio inafanyanga iache kumwagika. Hii. Juu mkorogo yangu hii huwa inamwagika ni kijamu.
Na hii ni sunburn penye. Hii ni sunburn yenye.
Hii ni sunburn, kama umechomeka uko na blemish hapo, uko red red hivi, unatumia hii.
Oh, hii ni ukiwa red red.
Yeah.
Huku huku. Oh. Hii inatoka?
Hii inatoka 1500.
Hii ni 1500. Hii inatoka 1500. Hii inatoka 1500.
Ya spots iko 2500.
Hebu leta dark spot waone. Alafu hizi vitu zao ni original. Mafuta zao zote utascan ni original na inasaidia. Na hii nikikupatia ya dark spot madam, this one is the best. Hiyo pia bleaching pia.
Hiyo inatoanga tu dark spot Yeah.
peke yake. Unabaki tu kukua smooth.
Yeah.
Alafu una nini unapaka hii before utumie hii. Mafula nataka aje.
Halo.
Mafula sasa. Hello.
Kwani umeshatoka kwa game?
Leo sichezi location, hebu peana.
Tuko Smara Mall opposite Archives, fourth floor shop number 6. Smara Mall opposite Archives, fourth floor shop number 6.
Alafu unaweza kuja bado kucomplain kwangu niambie kama haijakusaidia. But napendanga sana sana wenye wataki kubleach. Kuna watu wanaogopa kubleach. Kuna hii inatangazwa hata kwa Citizen Television inaitwa Gania Ginger. Hii asubuhi ukiamka paka inakaa kama choko, unakuwa black. Ukienda kuosha ni kama sabuni, unakuwa very very smooth. Ukimaliza unaoga na sabuni na jita Molato. Hebu niletee Molato soap. Kama wewe ni mtu you want to maintain your skin na utaki mafuta ama nini nini nini.
Molato soap. Molato soap ni pesa ngapi?
2000. So unatumia hii skin mko nayo. Skin tags mko nayo.
Hatuna skin tags.
Hebu muonyeshe. Hi auntie, hi. Ndio hii ya wrinkles hizo ni nini?
Wrinkles iko collagens.
Oh, wrinkles.
Tuko na ya collagen 3K.
Stubborn acne.
Tuko nayo hii.
Stubborn acne ndio hizi.
Ni.
Lakini unajua mimi nimeshafika kwa nyama ya mwisho. Siku hizi situmii because I'm very small. Smooth.
Yeah.
Nikitumia hii tena naona inataka mtu kama Mafula.
Inataka mtu Haja bleach na ako na dark spot,
mwenye haja bleach. Ako na dark spot. Tena niliona inatoa dark spot by the way.
Exactly.
Ilinisaidiana kwa dark spot.
Mimi niko na dark spot tena kubwa kubwa sana.
Hey, Benta, my love.
Wacha. Hiyo Molato, hiyo iko wapi hiyo Molato?
Nani Mafula, tumia hii Molato kwa kuoga kama sabuni na utumie hii.
Hiyo inaitwa hiyo ni
Hii ni
Hii inaitwa tu Gania, watu wanaijua. Hii ni Gania tu the normal tu. Yeah.
Na hii Molato
Original inatoka. Molato ni sabuni.
Molato ni sabuni ya kuoga tu. Yenye naoganga nayo na Molato tena inatoa knuckles ujue.
Yeah.
Ukioga unasugua nayo. Ndio hivi venye inakaa mafuta na nini, inakaa hivi.
Lazima uoge nayo. Lazima uoge nayo kila siku ama chupa moja imetosha?
Kwani unaoganga mara
Kwani unaoganga mara ngapi kwa siku?
Si mara mbili.
Wewe uoga mara ngapi? Eh?
Mara mbili.
Hii ni sabuni
Si ni sabuni yako ya kuoga. Lakini utamaliza nao 3 months.
3,000.
Hii ni 2,000.
2,000.
Oh.
Na unakaa nayo karibu 3 months juu ni mob.
Itatoa hizi black spots zenye niko nazo.
Molato inatoa hadi dark spots kwa mkono hizi black ukioga nayo madam.
But
But the best kwa pimples ni hii, my dear.
Kwa Mafla
Kwa Mafla wewe mwenye uja bleach.
Nishamumeet. Namjua.
Ni karembo pia.
Nishamuona.
Ni TikTok dako na sauti kama Subaru. Ndio hii Mafla.
Kuna watu wanataka kupanda chamba na baadaye.
Aki nitanunua.
Mafla. Bye, wacha nipandishe watu juu wanataka kununua. Tutaongea. Uchunge account sahi Cindy uchunge account yako Cindy sahi anazimeza.
Okay, mimi nataka kupeana unga hapa.
Uchunge account.
Wanasemaje?
Nataka kupeana unga hapa. Kuna rafiki yangu anaitwa Kenyan Cousin anapea watu 1000 1000 watu wa mfollow ya unga. Anataka kupea watu 100.
Uniwekee yangu 1,000.
Utuwekee mimi na Nyakwari moja moja 1000 1000.
Watu 100.
So Nakujia 1000 kutoka kwako na nitakudai kaa deni.
Haya.
Lazima ukuje hapo umfollow. Sasa yeye ndio namfollow.
Ambia yeye pia ambia yeye huku kwa Nyakwar pia anaweza pata followers. Akuja ongeze tena 100K. Watu wapande juu ni wapate elfu elfu elfu.
Ni elfu elfu watu 1000, watu elfu elfu.
Pia alete tena 1000 1000 ape watu 1,000 kwa Nyakwar pia.
Oh. Sawa, nitamwambia.
Juu anataka followers, anataka kufungua for the foundation.
Sawa, bye. Sawa, atafikisha.
Maliza ukuje tucheze game pia mimi nikisapeana unga hapa wakuje tucheze game kidogo na safika take clip.
Haya.
Sipike namba.
Haya.
Tupane namba.
Pin number alafu upandishe wenye wako na maswali za mafuta za mkorogo.
Na account. Sawa. Acha nikusaidie.
Ami igo to.
Mpatie. Hello guys, mkoaje? Nimewamiss.
Umemiss watu.
Sana. Watu wako ni lovely people.
Na uwezi pata wako na ujinga. Hao watu wangu na niko na pesa yao 2000 wamesahau kunikumbusa. Nitawapea leo. 2000 yetu sijasahau, lakini ule dem naye nilitumia 5K ya Daviski nilipeana iswenya kwa. Ya Daviski nilipeana ule dem, hata kama ako hapa atawaambia. Ni 2000 yenyu tu ndio nimebaki nayo. Hiyo najua, I swear sijasahau, sijapeana. Ni venye account pia ilienda nikaboeka. Yenyu niko nayo hiyo 2000 2000 yenye nilikuwa nitoe.
Acha niweke hii
Sawa. Na kwa rumeiva, si mimi niko kwa bleaching ya mafuta dada yangu. Mtoto wetu ni mimi nimepiga bleaching hadi nimefika kwa damu. Eh? Lakini usitumie hii kitu. Rent ikifika imefika. Sasa watumia tu natural.
Si kurahisi.
Siku rahisi mtoto wetu na Kisumu utoke nje.
Kusoma kwa Wacha nikwambie niende kufanya delivery hapa.
We jua.
Guy, naangalia ka Chinese.
Alafu ninaenda Kisumu, mamangu ananiambia mbona utembei nje, na mbona mpaka kuniua. Siwezi kutoka nje. Kisumu.
Hakuna mchezo wa hiyo.
Ui.
Hey, hiyo hakuna mchezo.
Tumieni tu yenye naweza wafanya mtoe dark spot na ukuwe smooth. Sawa. Tu kama unataka kuongeza tu kidogo, kuongeza tu kidogo, lakini usiive sana. Usikue sana ufike kwa damu. Unaweza tu weka tu smooth. Au ako na hiyo ya kusmooth, si ndio?
Ya tuko nayo.
Na iko na kukutoa tu dead skin.
Yeah.
Ukuwe tu light kiasi. Na kwa story imechange ati ni Janabi. Fei nilijua tu achana nayo. Ni anachukia Janabi, anamchukia Janabi.
Anachukia Janabi.
Si kila mtu ako na utaona TikTok yote inaandika yes ni Janabi.
Janabi na
Yes, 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 yes.
nataka kupandisha account yake.
Yes ni Janabi, yes ni Janabi. Watasema hivyo wote. Ni Janabi enda kwenye kwa ya watu wako na ball nini?
Wako ya kutoa ball.
Mafuta. Unataka mafuta ya, unataka dawa ya kutoa mimba.
Sasa mimba sasa mimi ni daktari wa mimba.
Unataka kutoa mimba, enda kwa chemist, utapatiwa dawa ya chini ya ulimi. Ha? Hiyo dawa unakaa kidogo hivi, lakini usiende ukiwa na mimba ya mwezi 4 5. Enda ukiwa na mimba ya mwezi umeruka hii mwezi na hiyo mwezi ingine. Akapima ikapatikana uko na, enda uweke itatoka kama monthly period, itatoka tu piu. Hiyo tu ni damu, ni kama tu kuruka damu. Lakini usiende kama mtoto amejitengeneza. Kuna rafiki yangu alienda kutoa mimba kubwa, mtoto akatoka kama anamwangalia. Daktari akamwambia inayo sibaki nayo. Alisema aende wapi? Kuna watoto hata ukikunywa homo itoki. Eh? Akaenda kutoa mtoto naye ndio hiyo anaanza kupiga mguu juu ameletwa kichinjio.
Amestunya.
Ilibidi aende na mtoto.
Mtoto amestunya.
Eh? Na akaweka mtoto kwa paper bag. Akaenda akadanganya watchman penye baba mtoto anafanya kazi. Nimedeliver hii mzigo, maragwe nimetoka nayo nyumbani. Yeye akaenda, ajuangi huyo mtoto hata ni kijana ama msichana. Hivyo ndo aliwachia watchman ya kampuni. Pia deliver hii nini juu ile mtoto unajua hawezi tengeka. Alifunga vizuri na akaweka kwa kikapu. Akaweka na maragwe kando na mahindi. Akaambia huyo nilikuwa nimeenda nyumbani, hii mzigo deliver mtu fulani. Na hivyo ndo alienda. So usitoe mtoto mkubwa watokangi. Enda tu kama ni mwezi moja mbili, chini ya ulimi kama hutaki kukuleta mtoto duniani kwa shida. Hutaki.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.